Kuna vitu vingi sana ambavyo kwenye profile TP Mazembe wako bora sana, lakini mpira ni mchezo ambao unahitaji kuonesha kile ambacho kunacho siku husika ya mechi, kwa sababu unaweza ukawa bora sana sawa, lakini siku ya mechi yule ambaye ni dhaifu akaibuka na ushindi. Kwa hiyo Young Africans pamoja na kwenda kuwaheshimu TP Mazembe wanapaswa kuchukua tahadhari. Wahakikishe wanashambulia kwa kushtukiza kwa haraka, wahakikishe kila chance wanayoipata wanaiclear kwa goli, kwa sababu unapopoteza nafasi hasa kwa mashindano ya kimataifa ndipo unapomtengenezea mpinzani wako nafasi nzuri ya kuendelea kukuzuru, kwa sababu tukitaka kuangalia hata mechi iliyopita Young Africans kama wangeamua kufunguka, kuna baadhi ya moment ambazo tulikuwa tunaona Young Africans walikuwa wana Mwalimu Ramovic pamoja na wachezaji wa Young Africans. Hii mechi wanakwenda wakiwa na tahadhari, wakiwa na utayari, wakiwa na kila hali ya kupambana, kwa sababu mechi dhidi ya TP Mazembe kwao itakuwa fainali na ni zaidi ya fainali, kwa sababu wanaamini kwa misimu kadhaa ukitaka kuangalia msimu uliopita Young Africans aliishia robo fainali, na msimu juzi Young Africans kwenye kombe la shirikisho alifika fainali. Kwa hiyo nafikiri Young Africans kuna kitu ambacho tayari DNA ya wachezaji hasa kipambanaji imeanza kuwa kwa wachezaji. Kwa hiyo nafikiri na asilimia kubwa wachezaji ambao walifika fainali kwenye kombe la shirikisho bado wapo ndani ya kikosi cha Young Africans. Nafikiri ni namna ambavyo mwalimu wa Young Africans anaweza kufanya rotation ya kikosi, namna ambavyo anaweza mtu kama Prince Mpumelelo Dube japo hajawa kwenye kiwango kizuri sana msimu huu hasa kwenye kufunga, lakini naamini mikimbio yake inaweza ikasaidia wachezaji kama Clatouschotachama akapata nafasi ya kufunga, mtu kama Pacomezouzoa kama akipata nafasi anaweza kupata nafasi ya kufunga. Naamini kama mwalimu ataamua kwenda na Kennedy Musonda pamoja na Prince Mpumelelo Dube katika idara ya ushambuliaji, alafu nyuma yao kukawa na Pacomezouzoa, Maxi Mpia Nzengeli pamoja na Clatouschotachama, naamini mwalimu anakwenda kuibuka na kufanikiwa sana, hasa ukitaka kuangalia tumeona Clatouschotachama mmoja ya wachezaji ambaye amekuwa akitengeneza nafasi, ni mbunifu hasa anapokuwa katika eneo la juu la kiwanja. Tunakwenda kuibuka na ushindi mechi zote mbili dhidi ya TP Mazembe. Hayo si maneno yangu, hayo ni maneno ya mashabiki na afisa habari wa Young Africans Ali Shaaban Kamwe, ambaye wanaamini kwamba sasa wanakwenda kuanza mashindano ya klabu bingwa barani Afrika baada ya kuanza na changamoto au kupitia kipindi kigumu, hasa katika mechi mbili za mwanzo kwenye makundi ambayo walianza kupoteza kwa Al Hilal Omdurman ya Sudani kwa goli 2-0, kisha wakaenda kupoteza tena kwa goli 2-0 kule Algeria dhidi ya MC Alger ambapo Young Africans walipoteza kwa goli 2-0. Sasa Young Africans wanataka kuanza mashindano ambapo wanakwenda, wanaamini wanakwenda kufufukia kwa TP Mazembe, ambapo TP Mazembe watakuwa wenyeji katika mchezo huu ambao utachezwa tarehe 14 uwanja wa TP Mazembe, ambapo Mazembe watawakaribisha Young Africans kule nchini CONGO, ambapo Yanga watataka kwenda kuanza kile ambacho walikimaliza msimu kadhaa iliyopita. Tukumbuke Young Africans na TP Mazembe kwenye mashindano ya kimataifa wamekutana takriban mara 4, kila timu imeshinda mara 2, kila timu imefunga magoli 5. Wawamba wamefungana vizuri kweli kweli, kila mmoja ameshinda katika uwanja wake wa nyumbani na kila mmoja ameshinda katika uwanja wa ugenini. Young Africans kwenye uwanja wake wa nyumbani dhidi ya TP Mazembe aliibuka na ushindi wa goli 3-1, wakati ya Mazembe dhidi ya Young Africans katika uwanja wake wa nyumbani naye vile vile aliibuka na ushindi wa goli 3-1. Kila mmoja kwenye uwanja wa ugenini wa mwenzake kaibuka na ushindi wa goli 1 tu. Mechi 4 kila mmoja kashinda mechi 2. Tunaweza kusema mechi ipo 50-50 katika mashindano yote ya kimataifa, hasa klabu bingwa na shirikisho. Young Africans wanakwenda kuwa wageni wa TP Mazembe ambao nao kwenye kampeni ya msimu huu bado hawajawa kwenye kiwango bora sana. Wameanza kwa sare dhidi ya MC Alger, walitoka sare kisha wakapoteza kwa goli 2-1 dhidi ya Al Hilal Omdurman. Al Hilal Omdurman hawa ndio ambao walifunga Young Africans, wakaenda wakaibuka na ushindi dhidi ya TP Mazembe. Ukisema kwamba tuangalie wote ni vibondo wa Al Hilal Omdurman, basi unaweza ukasema TP Mazembe anaweza akawa bora sana kwa Young Africans, kwa sababu TP Mazembe alipata walau goli 1 dhidi ya Al Hilal Omdurman, lakini mpira haupo hivyo. Young Africans wanakwenda wakiwa na hali mpya. Young Africans wanakwenda wakitaka matokeo. Young Africans wanakwenda kwa ajili ya kutaka Kuona kile ambacho mashabiki wao watafurahi, kwa sababu katika mechi tano zilizopita hizi timu zina takwimu ambayo inafanana. Mechi tano zilizopita Young Africans kashinda mechi moja tu, na TP Mazembe naye katika mechi tano zote za mashindano kashinda mechi moja. Hii ni kama takwimu zinafanana hivi. Hii ni kama ni mfanano wa takwimu, lakini takwimu kuna muda zipo, lakini kuna muda performance huwa inaamua mechi husika ya siku husika. Ndio maana nikasema hawa wamba kila mmoja kashinda kwenye uwanja wa ugenini wa mwenzake, hawa wamba kila mmoja kashinda nyumbani kwake kwa idadi nzuri tu ya magoli. Ndio maana mechi nne ambazo wamekutana hawa wamba zimepatikana jumla ya goli 10 na kila mtu kafunga goli 5. Kwa hiyo nafikiri tunakwenda kushuhudia mechi nzuri sana ambayo TP Mazembe watataka nao kuanza kuamkia kwa Young Africans, wakati Young Africans naye atataka kuanza kuibukia kwa ya TP Mazembe. Nafikiri itakuwa mechi nzuri sana hasa katika idara mbalimbali. Nafikiri Young Africans hasa mashabiki wanapaswa sasa kuungana na timu. Kuna baadhi ya matukio ambayo yanaendelea hasa ndani ya kikosi cha Young Africans, performance ya baadhi ya wachezaji inaonekana kudrop, lakini naamini mwalimu Ramovic kuna kazi nzuri kubwa anatakiwa kuifanya ili kurejesha kile ambacho wachezaji wanaweza kufanya. Pacome Zouzoua alikuwa ni mchezaji ambaye hasa msimu uliopita alikuwa ana uwezo wa kuconnect team na kuendesha vizuri, lakini msimu huu kuna baadhi ya matukio amekuwa ana delay. Mtu kama Maxi Mpia Nzengeli bado tenki lake halijawa katika ubora. Nafikiri kukosekana kwa mchezaji kama Khalid Aucho ambaye kwenye idara ya ulinzi kiungo ndiye amekuwa ni daktari wa kutibu yale maeneo ya kiungo. Nafikiri baadhi ya changamoto hizo mwalimu Ramovic anapaswa kuyafanyia kazi ili walau Young Africans aweze kupata matokeo dhidi ya TP Mazembe, kwa sababu mechi dhidi ya TP Mazembe ndiyo mechi ambayo Young Africans wameshika kibali au wameshika tiketi ya wao kuendelea na makundi wakiwa na wastani mzuri sana, kwa sababu kama watafanikiwa kuibuka na ushindi ugenini itawapatia nguvu ya wao kuja kushinda dhidi ya TP Mazembe tena, kwa sababu wakitoka kwa TP Mazembe hawa watu watarejea wote katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo Young Africans atahitaji kushinda ili kujiweka katika nafasi nzuri. Tukumbuke msimu juzi matokeo ya Young Africans na TP na yanataka yafanane na msimu juzi ambapo Simba Sports Club akiwa katika mashindano ya klabu bingwa alianza matokeo haya haya. Simba Sports Club alianza kupoteza dhidi ya Horoya nchini Guinea, kisha akapoteza dhidi ya Raja Casablanca katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini alianza kugeuka alianza kuibuka kwa Vipers ya Uganda baada ya kuibuka na ushindi wa goli moja ugenini, kisha akaja kushinda tena katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hiyo ikamrejeshea tena nguvu Simba Sports Club ya kupambana ili kufanikiwa na akafanikiwa kuvuka katika grupu aliyokuwepo. Nafikiri Young Africans naye mechi dhidi ya TP Mazembe ndio mechi ambayo Young Africans anakwenda kucheza kama mechi ya fainali, mechi ambayo Young Africans anakwenda kucheza kwa udi na uvumba, walau waibuke na ushindi, ili anapokuja kucheza na TP Mazembe katika uwanja wa Benjamin Mkapa aweze kuwa na nafasi nzuri. Kama atatoa sare au atafungwa, anazidi kujipa mlima mkubwa, hasa ukitaka kuangalia pointi ambazo yupo tayari amezikusanya Al Hilal Omdurman, na ukiangalia pointi ambazo ameshazikusanya MC Alger. Hawa wote wawili ni mtu wa kwanza na wa pili, ambao mmoja ana pointi 6, mmoja ana pointi 4. Nafikiri Young Africans anapaswa sasa kwenda kwa tahadhari kubwa sana, anapaswa kwenda kujilinda, anapaswa kwenda kuheshimu TP Mazembe ili walau aweze kupata kile ambacho anaweza akastahili. Nafikiri mwalimu Ramovic wa Young Africans anapaswa kwenda kuchukua tahadhari kubwa sana, hasa unapokwenda kucheza na timu kama TP Mazembe ambao kwenye mashindano ya klabu bingwa si moja ya timu dhaifu. Ni unakizungumzia timu ambazo zina mafanikio makubwa kwenye mashindano ya klabu bingwa. TP Mazembe basi katika bara letu la Afrika ni moja ya timu ambazo wapo na historia kubwa sana. Kwa miaka hivi karibuni ndio wameonekana kudorora, lakini moja ya timu ambazo zina legacy kubwa kwenye mashindano ya kimataifa ni TP Mazembe. Wameshachukua ubingwa wa klabu bingwa, wameshafanya vizuri sana, washacheza hadi klabu bingwa dunia. Kuna vitu vingi sana ambavyo kwenye profile TP Mazembe wako bora sana, lakini mpira ni mchezo ambao unahitaji kuonesha kile ambacho kunacho siku husika ya mechi, kwa sababu unaweza ukawa bora sana sawa, lakini siku ya mechi yule ambaye ni dhaifu akaibuka na ushindi. Kwa hiyo Young Africans pamoja na kwenda kuwaheshimu TP Mazembe wanapaswa kuchukua tahadhari. Wahakikishe wanashambulia kwa kushtukiza kwa haraka, wahakikishe kila chance wanayoipata wanaiclear kwa goli, kwa sababu unapopoteza nafasi hasa kwa mashindano ya kimataifa ndipo unapomtengenezea mpinzani wako nafasi nzuri ya kuendelea kukuzuru, kwa sababu tukitaka kuangalia hata mechi iliyopita Young Africans kama wangeamua kufunguka, kuna baadhi ya moment ambazo tulikuwa tunaona Young Africans walikuwa wana uwezo wa kwenda kuwaadhibu MC Alger, lakini Young Africans nafikiri ile hofu au wasiwasi ambao walikuwa nao dhidi ya MC Alger kwamba MC Alger ukiwafuata watakuja, ilikuwa imetawala sana katika mentality ya wachezaji. Kwa hiyo nafikiri mwalimu Ramovic kama ambavyo amekuwa akisema kwamba fitness ya baadhi ya wachezaji haiko sawa, lakini tumeona Young Africans tayari katika benchi lao wameongeza mwalimu wa fitness ambaye anakwenda kuongeza fitness ya wachezaji. Kwa hiyo mwalimu Ramovic kuna kazi nzuri ambayo anafikiri atakwenda kuifanya dhidi ya TP Mazembe. Hii mechi ambayo Ramovic anakwenda kucheza dhidi ya TP Mazembe, kwangu mimi nafikiri ndio mechi ambayo imeshika kibali chake. Kama hatofanikiwa kuibuka na ushindi dhidi ya TP Mazembe, huenda karia yake ndani ya Young Africans inaweza kaanza kuwa na mashaka mashaka, kwa sababu unapokuwa umepoteza mechi tatu mfululizo hasa katika mashindano ya klabu bingwa, ni Young Africans wamechukua mwalimu kwa ajili ya kuwavusha katika hatua hizo. Kwa hiyo kama atapoteza mechi ya tatu mfululizo kwenye mashindano ya klabu bingwa, nafikiri Young Africans hawataona sababu ya kuendelea kumvumilia mwalimu ambaye kwenye mashindano ambayo waliamini atawavusha ameshindwa kuwavusha. Young Africans naamini wanaweza kaangalia namna gani wanaweza kapata mwalimu atawavusha kwenye yale malengo ambayo wanakuwa wamejiwekea. Kwa hiyo nafikiri mwalimu Ramovic pamoja na wachezaji wa Young Africans hii mechi wanakwenda wakiwa na tahadhari, wakiwa na utayari, wakiwa na kila hali ya kupambana, kwa sababu mechi dhidi ya TP Mazembe kwao itakuwa fainali na ni zaidi ya fainali, kwa sababu wanaamini kwa misimu kadhaa ukitaka kuangalia msimu uliopita Young Africans aliishia robo fainali, na msimu juzi Young Africans kwenye kombe la shirikisho alifika fainali. Kwa hiyo nafikiri Young Africans kuna kitu ambacho tayari DNA ya wachezaji hasa kiupambanaji imeanza kuwa kwa wachezaji. Kwa hiyo nafikiri na asilimia kubwa wachezaji ambao walifika fainali kwenye kombe la shirikisho bado wapo ndani ya kikosi cha Young Africans. Nafikiri ni namna ambavyo mwalimu wa Young Africans anaweza kufanya rotation ya kikosi, namna ambavyo anaweza kuona namna gani wale wachezaji ambao viwango vimeanza kudrop anavirejesha katika ubora wake. Tumeona Stephane Aziz Ki hasa kwa siku za hivi karibuni performance yake si performance ambayo msimu uliopita ilikuwa hivyo. Tumeona Young Africans hasa kwenye idara ya ulinzi, mtu kama Yao Atola Kouassi bado hajawa kwenye performance kama ambavyo tumezoea msimu jana. Mtu kama Shadrack Boka injury bado inamsumbua, tunategemea kumuona bwana mdogo Dickson Kibabage. Kwa hiyo nafikiri kuna vitu vingi sana ambavyo Young Africans mwalimu kama Ramovic anapaswa kwenda kuvifanyia kazi, hasa kuimarisha katika idara yake ya ulinzi, hasa ukiangalia wingback, hasa katika idara ya kiungo, hasa kiungo mshambuliaji, namna ambavyo anaweza akafanya rotation ya kikosi. Naamini kwa sababu bado Stephane Aziz Ki hajarejea kwenye kiwango chake bora ambacho msimu jana ilimsaidia mpaka kuwa MVP na mfungaji bora ligi kuu Tanzania bara, lakini msimu huu unaona bado hajawa kwenye kikosi na kwenye kiwango bora. Nafikiri sasa kuna haja mwalimu Ramovic kumwamini Clatouschotachama katika idara ya namba 10 ili walau waweze kwenda kumuongezea kitu hasa katika vitu vya ubunifu. Naamini Chama kwenye ubunifu yupo creative zaidi kuliko Aziz Ki hasa msimu huu. Kwa hiyo nafikiri mwalimu Ramovic ana kitu kikubwa sana cha kufanya ili Young Africans aweze kupata ushindi dhidi ya TP Mazembe. Mtu kama Prince Mpumelelo Dube japo hajawa kwenye kiwango kizuri sana msimu huu hasa kwenye kufunga, lakini naamini mikimbio yake inaweza ikasaidia wachezaji kama Clatouschotachama akapata nafasi ya kufunga. Mtu kama Pacome Zouzoua kama akipata nafasi anaweza kupata nafasi ya kufunga. Naamini kama mwalimu ataamua kwenda na Kennedy Musonda pamoja na Prince Mpumelelo Dube katika idara ya ushambuliaji, alafu nyuma yao kukawa na Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli pamoja na Clatouschotachama, naamini mwalimu anakwenda kuibuka na kufanikiwa sana, hasa ukitaka kuangalia tumeona Clatouschotachama moja ya wachezaji ambaye amekuwa akitengeneza nafasi, ni mbunifu hasa anapokuwa katika eneo la juu la kiwanja. Tumeona Maxi Mpia Nzengeli ni tenki kwelikweli, ana uwezo wa kukaba, ana uwezo wa kushambulia. Pacome Zouzoua tumeona mmoja wa wachezaji ambao anaweza akafanya dribbling nzuri, akapunguza wachezaji na mikimbio mizuri. Kwa hiyo nafikiri mwalimu Ramovic kuna kitu ambacho anapaswa kwenda kukifanya kwa umakini kweli kweli dhidi ya TP Mazembe ili walau arejeshe furaha ambayo imepotea kwa mashabiki wa Jangwani, kwa sababu siku za hivi karibuni unazungumzia Young Africans kwenye mechi tano ambazo wametoka kucheza za kimashindano, Unazungumza Young Africans kashinda mechi moja tu, ambacho ni kitu kibaya sana hasa kwenye timu kubwa kama Young Africans. Unazungumza timu ambayo msimu jana ndo alikuwa bingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini msimu huu mpaka sasa Young Africans mechi zote tano ambazo ametoka kucheza amefungwa dhidi ya Azam, kafungwa dhidi ya Tabora, kisha alifungwa dhidi ya Al Hilal Omdurman, kisha alifanikiwa kuibuka na ushindi dhidi ya Namungo kwenye ligi kuu, lakini bado akaenda kupoteza dhidi ya MC Alger. Kwa hiyo nafikiri mwalimu ana kazi kubwa ya kufanya. Mechi amekuja kwa Young Africans ambayo tayari wanakwenda kukutana na changamoto ya mashindano ya klabu bingwa. Ameshacheza mechi mbili ambazo hakupata muda wa kuandaa kikosi kwa muda mrefu, anakwenda kuanza kushiriki hayo mashindano. Nafikiri Young Africans kosa kubwa ambalo wao kama uongozi na waliufanya ni kumuondoa Miguel Gamondi, hasa katika kipindi hiki ambacho timu inakwenda kuanza katika mashindano ya klabu bingwa, hasa katika hatua ya makundi. Kweli Miguel Gamondi alipoteza kwenye mechi zake za ligi kuu dhidi ya Azam, dhidi ya Tabora, lakini naamini Miguel Gamondi kama angeendelea kuwepo kwenye kikosi, basi naamini kuna mentality ambayo wachezaji bado wamekuwa imejengeka kwamba wao wana uwezo wa kufanya. Kwa hiyo mchezaji ni kama mtoto, sometimes anapokuwa na mwalimu mpya, basi huwa anaamini yule mwalimu anakuja na kitu chake kipya. Kwa hiyo mwalimu anapoanza kuingiza au kuintroduce kitu kingine katika kikosi, basi moja kwa moja kuna baadhi ya wachezaji ambao huwa wananufaika na mifumo mipya ya walimu na baadhi ya wachezaji huwa mifumo mipya ya walimu huwa inawaathiri. Kwa hiyo nafikiri Young Africans moja ya kosa kubwa sana ambalo walifanya katika siku za hivi karibuni ni kumuondoa mwalimu, hasa mwalimu kama Miguel Gamondi kuelekea katika mashindano ya klabu bingwa, hasa wakisha kuwa katika group stage, kwenye group, kwenye hatua ya mtoano. Gamondi kaonesha kitu kizuri, alifanikiwa kuibuka ushindi mechi zote. Alipoteza ndio, lakini nafikiri kuna haja sasa ya vilabu vyetu kuwa wavumilivu, viongozi kuona namna gani wanaweza wakaishi na hao walimu. Kupoteza kupo na kuna mazingira ambao wao walipaswa kuyaangalia zaidi, kuimarisha. Kama waliona kuna changamoto ya kinidhamu, basi walipaswa kuimarisha hasa katika nidhamu, lakini si kumuondoa mwalimu. Walimuondoa mwalimu mapema, na haya ndio matunda ambayo Young Africans wanapaswa kukubaliana nayo na wanapaswa kuwa wavumilivu hasa kwa siku za hivi karibuni, kwa sababu mwalimu bado mpya, amekwenda kukutana na mashindano mapya, wanakutana na timu kubwa ambazo tayari zina experience, zina exposure, zina mentality nzuri ya kupambana hasa katika mashindano hayo. Nafikiri Young Africans hiki ambacho viongozi wamekipambania ndicho ambacho wanakivuna. Nafikiri wanapaswa kuwa makini sana hasa kuelekea mechi hizi. Mechi dhidi ya TP Mazembe kwa Young Africans ni zaidi ya fainali. Narejea tena kusema mechi dhidi ya TP Mazembe kwa Young Africans ni zaidi ya fainali, kwa sababu kama watafanikiwa kushinda, ndio mechi ambayo itawarejesha katika mentality ya upambanaji kuelekea kufuzu kwenda robo fainali. Ila kama watapoteza, basi tayari matumaini ya kuendelea na safari ya kuelekea mbele kwenye kombe la kwenye hatua ya robo fainali inaanza kudidimia. Kwa nafikiri mechi hii Young Africans wanakwenda kucheza kufa au kupona, ndio mechi ambayo Young Africans ina mwanga na ndio mechi ambayo kwa Young Africans ina giza. Mwanzo mwisho ulikuwa nami Munir Duma kutoka hapa ndani ya Steam Media, au ukipenda kuita Steam TV, utakuwa hujakosea. Kikubwa ni kuombe kwa unyenyekevu na ukarimu mkubwa sana, mwana Steam TV, usisahau kusubscribe, kucomment na kushare au utakulike, kwa sababu utakapo subscribe utakuwa wa kwanza kupata notification au taarifa mbalimbali zinazotoka hapa hapa ndani ya Steam Media. Hadi wakati mwingine, bye bye.